Alikuwa shujaa. Alipoona Mfilisti anamwijia, na yeye akaanza kuikimbilia jeshi lake, akaanza kukimbia kumkaribia yule Mfilisti anayekuja, wala hakukimbia kurudi kwa wana wa Israeli, bali alikimbia kuelekea kwa yule Mfilisti ili aweze kumkaribia. Na tunaona alivyomkaribia, aliingiza mkono wake mfukoni, akatoa jiwe moja, akaweka katika kombeo lake, akalizungusha, akalizungusha, akalitupa. Jiwe lilizunguka likaenda mpaka kwenye paji la uso wa yule Mfilisti. Jiwe moja tu lilimwangusha Mfilisti yule waliyekuwa wanasema kwamba ni shujaa wa vita toka enzi za ujana wake. Jiwe moja, na zile tatu zilizobaki, maana alikuwa na jiwe, alikokota mawe matano, moja limetumika, bado manne. Zile manne zilibaki akiba. Hata wewe unapoomba Mungu, omba maombi na mengine yawe akiba kwa ajili ya baadaye. Ukishinda ombi moja, usisahau weka akiba. Jiwe moja liliweza kumwangusha Mfilisti chini. Hebu angalia mwana wa Mungu, katika mazingira tunayoishi, tunakutana na vita kali, mingine inakuwa hata zaidi ya hii ya Daudi. Ubaya tu ni moja, kwamba tunasahau kwamba tunaye Mungu aliye hai. Leo hii ninakuletea habari njema. Leo hii ninakuletea habari yenye matumaini ya kwamba yupo Mungu aliye hai. Usihangaike, usitetemeke, usisononeke, usiogope kama wana wa Israeli na majeshi yake walivyoogopa. Kuwa Daudi leo katika jamii yako. Kuwa Daudi leo katika mazingira unayoishi. Kuwa Daudi leo katika maisha yako. Utamwangusha Mfilisti. Goliati atalala chini. Goliati ataanguka chini. Nawe utakuwa kinara. Na ile ahadi ambayo Mungu aliweka juu yako ya kwamba utakuwa, ndipo itakapothibitika. Na wataanza kukuimbia, wataanza kusema hivi ni yeye, hivi ni huyu au sio? Nikwambie neno zuri, usikate tamaa. Kuna watumishi wa Mungu waliopo karibu na wewe. Yawezekana unamsikiliza leo. Kuna wengine ambao umewasikiliza, wanaweza wakakusaidia. Kuna watumishi wa Mungu walio karibu na wewe. Kuna makanisa wanaohubiri habari za Mungu aliye hai, siyo yule aliyekufa wala siyo yule aliye msalabani, yule aliyekufa mara moja na akafufuka baada ya kuzikwa, yu hai na hayuko msalabani. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri. Mwana wa Mungu, tumaini jipya limekuja nyumbani mwako. Tumaini jipya limekuja kwako. Tumaini jipya limefika kwako leo. Mungu yupo pamoja nawe, usiogope. Mfilisti utamwangusha. Goliati ana nafasi katika maisha yako. Goliati wa leo katika maisha yako, mwana wa Mungu, ni magonjwa yanayokuzingira, ni shida na dhiki yanayokupata, ni tamaa na uoga uliokujaa. Ndio Goliati wa sasa hivi katika maisha yetu. Ni tabu na dhiki zinazokuzunguka, ni maisha magumu, ni mahangaiko unayoyapitia. Ita Mungu aliye hai, mwite Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Mungu mwenye nguvu, Mungu anayeweza. Tafuta wakati wa kutulia, uwe na muda wa kutulia, uwe na muda wa kutafakari neno, Uwe na muda wa kutafakari, uwe na muda wa kuangalia matendo na ahadi ambazo Mungu ametuahidia katika kitabu chake cha Biblia. Mungu wetu hachagui kwamba huyu ni Muislamu au huyu ni mpagani au huyu ni Mkristo au huyu ni mlokole. Mungu anafuatilia maneno yake aliyoyasema. Amini tu na utathibitika. Hebu kaamini maneno ya Mungu. Anzia neno moja ya kwamba Yesu ndiwe mwokozi wa maisha yangu. Yesu ndiwe mwokozi wa maisha yako. Yeye ndiye aliyeokoa Daudi katika mikono ya Mfilisti. Maana ukisoma ukiendelea, Daudi alivyokuwa anapiga hatua anaenda, alikuwa anatamka neno, akusema yeye Bwana wa majeshi, Mungu wa wana wa Israeli, Mungu aliye hai. Na wewe leo hii ninakuletea habari hii na imefika kwako. Simama katika nafasi yako, wala usiogope. Watembelee watumishi wa Mungu wanaohubiri Mungu aliye hai, wakusaidie pale ambapo umekwama. Hata ukiweza kunipigia katika mtandao, kuna namba zangu za simu, nitakuelekeza namna ya kuenenda, nitakufundisha namna gani kutoka kwenye hilo kifungo ambalo limekufunga. Mimi nilifungwa sana, sikujua siku itafika nitasimama. Leo ninatembea kwa ujasiri kwa sababu ninaye Mungu. Mwana wa Mungu, naomba nikuombee ili tusubiri kipindi kingine, tutaendelea. Baba Mungu, Mungu mwenye nguvu, Yehova Shama, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na waleta watoto wako ambao wamekubali kusikiliza neno hili, ukawafanye wawe Daudi, ukawafanye wawe Daudi katika maisha na mazingira wanayoishi. Najua yote kwako yanawezekana. Mfanye baba huyu kuwa Daudi, mfanye mama huyu kuwa Daudi, mfanye kijana huyu wa kike na wa kiume kuwa Daudi, mfanye watoto hawa ambao wako tayari kulitukuza jina lako kuwa Daudi, ili waweze kushinda Goliath. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninawakabidhi mikononi mwako, ukatembee nao wakati wote, ukawaongoze, na ili neno likaweze kuingia mioyoni mwao, na hatimaye matendo yako makuu yakaonekane. Baba, ninalitukuza jina lako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Mungu, ninakupenda. Amen.